Wapya na wazazi kufahamu kikamilifu mtaala mpya unaotekelezwa katika vyuo vya kiufundi nchini. Katika Chuo cha Kitaifa cha Kiufundi cha Kericho, wanafunzi wapya wapatao 1500 wameanza safari yao ya mafunzo, huku wakihamasishwa kuhusu mfumo huu wa Lipa Unaposoma unaopunguza gharama na pia kuhakikisha kila mwanafunzi anapata ujuzi unaohitajika sokoni hatua kwa hatua.
Electrical and Electronics Engineering.
Wanafunzi wapya wanapojiunga na vyuo mbalimbali vya kiufundi wanakabiliwa na mtaala mpya unaoambatana na mabadiliko ya ada.
And also as the trainers of this institution.
Akizungumza wakati wa utambulisho wa wanafunzi wapya 1500 katika Chuo cha Kitaifa cha Ufundi cha Kericho, mkuu wa taasisi hiyo Sami Cheruiyot amesema ni muhimu wanafunzi wapya waelekezwe na kuhamasishwa kuhusu namna mtaala huo mpya unavyotekelezwa.
The purpose of this event is majorly to welcome the new students, give them our expectations, and majorly to give them a picture of how the systems run, particularly in the face of the new transformations that we have in TVET training.
Mfumo wa TVET wa Kenya sasa unatoa mafunzo kwa moduli ndogo zinazojitegemea. Kila moduli inalenga stadi moja maalum na hupimwa na kuthibitishwa kando, hatua inayowawezesha wanafunzi kupata ujuzi unaohitajika kazini hatua kwa hatua.
It's a modularized curriculum, and therefore we were explaining to them on how it is conducted as opposed to earlier ones. This one basically is skill-based, and it has segments in which they acquire the skills and proceed to be assessed and even also get placements for the same skills that they have acquired.
Ada na ufadhili wa serikali kupitia HELB hulipwa kwa kila moduli na hivyo kutoa nafasi ya kulipa unaposoma. Mtindo huu unapunguza gharama na kuongeza fursa za masomo huku ukihakikisha mafunzo yanalingana na mahitaji halisi ya soko la ajira.
That there's also a slight change in the funding model. We have come from the system that they were paying 67,189 per year per student, and to where we have now 35,000 per term or per one term, and that is the situation. All these are meant to ease out the processes of funding, and it is aimed at ensuring that the students quickly acquire the skills and be able to exit for job placement, and later even can still get back to advance in their careers.
Obligation.
Kiplagat Collins, Runinga ya TV47 kutoka kaunti ya